Mifereji
Wamejitengenezea mifereji.
ya kuchukua fedha za wana wa
Watoto wa Mungu wanalala njaa, wao wanakula na familia zao.
Yaani wao wananenepa, yaani akiwa anakaa hivi anapoona ameletewa mananasi, ameletewa majuisi pale na nini, wengine kule ameleta nini, makuku, anasema mbarikiwe.
Ila niseme mimi kitu kimoja kwamba sisi tumepata neema ya kujua haya mambo, na kwa sababu hii sasa watoto wa Mungu muwe na uhakika kabisa kwamba mnaenda kufunguliwa.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Na nakuhakikishia wewe mnyenyekevu na ambao unajiona kama umefungwa, unaenda kufunguliwa.
Yeah. Yeah.
Haya mambo yatabaki ni hadithi.
Yatakufungua tu. Yaani utakuwa huru.
Yaani huku kutekotekwa na wachungaji au na hadithi zao za kizee, utakuja kufunguliwa. Na unaenda kufunguliwa na kuhakikishia.
Wewe endelea kubaki na sisi katika habari njema.
Wewe endelea kusikiliza hivi vitu, endelea kusikiliza haya maneno, yatakufungua. Ila ukiweka ujuaji umekwisha. Kwa sababu Mungu hayuko radhi na mbishi, hayuko radhi na mtu anayejua. Kwa sababu ukisoma kitabu 22 Mathayo, kuna watu ambao walijua maandiko bwana. Wakawa wanamwambia Yesu, kwamba sisi tunajua iko hivi, imeandikwa hivi, lakini Yesu akawa anajibu kwamba nyinyi mnajua maandiko.
Anasema hamjui wala maandiko hamyajui.
Nyinyi hamjui maandiko.
Na uwezo wa Mungu haumjui.
Hamjui.
Wale apostoli hivi walienda kushtaki habari ya Musa. Nadhani walikuwa wanaelezea habari ya yule mwanamke, si ndio?
Yeah.
Kwamba awaeleze kwamba siku ya kiyama inakuwaje, maana Musa alisema kwamba mtu, si ndio hiyo hapo?
Ndio hiyo.
Kwamba mtu akifa, nani akifa, Musa aliwaambia kwamba mwanamke akifa, aliyeolewa mwanamke akifa, kama yule mwanaume hajampatia uzao, kwa ndugu yake yule mwanaume amlisi yule mwanamke ili ampatie uzao nani?
Hiyo.
Ndugu yake.
Yaani kwamba mwanaume anapooa hafu akafa hajaacha mtoto kwa yule mwanamke.
Hajaacha mtoto kwa yule mwanamke. Yeah.
Musa alisema kwamba wao wanafanyaje? Yule ndugu wa yule bwana amchukue.
Anachukua ili ampatie uzao yule ndugu yake.
Yeah. Kwa hiyo akaenda mpaka saba.
Wote hawajampatia uzao.
Saba. Wote hajampatia uzao, hajampatia kwa maana mtoto au watoto. Kwa hiyo ikafika stage na yule mwanamke akafa.
Akafa. Sasa wale ndio wanamuuliza
Wanamuuliza Kristo, wanamuuliza Yesu. Sasa siku ya kiyama itakuwaje?
kwamba hebu tuambie huyu atakuwa mke wa nani?
Atakuwa nani kati ya hao saba?
Kristo anawaambia kwamba hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu ufanye nini?
Hamjui maandiko. Hamjui.
Kwa sababu kwenye kiyama mkizungumzia habari hiyo hakuna kuoa wala kufanya nini. Kwa maana watu watakuwa kama malaika wa mbinguni.
Kutoka kama malaika mbinguni. Kwa watu watakuwa wanaishi hivyo. Kule hakuna kuoa wala kuoana.
Unajua Apostle, mimi roho inaniuma ninapokuwa naona kwamba Biblia inaeleza hivi alafu watu wanapindisha kwa ujanja.
No.
Mimi namwamini Kristo kwamba yuko kazini. Kazi yake sio bure ya msalaba.
Yeah.
Kwa hiyo huku kupindisha pindisha kwa maslahi, mimi naamini mwisho wake huko.
Mwisho wake upo.
Kwa sababu wana wa Mungu wanavyoteseka na wamefungwa na wengine wamekuwa ni wabishi wanang'ang'ana, yani hawataki kukaa katika uhuru kwa sababu ya maneno yanayolishwa kwamba potofu, hiyo imani potofu.
Yeah.
Hivi Kristo kweli ameleta habari imani potofu? Lakini mimi sishangai kwa sababu hata Kristo alimwambia hivi kwamba analeta habari mbaya, anapotosha watu, anaongea kinyume na desturi zao walizoambiwa na Musa.
Ulimwambia hivi. Na yeye Yeah.
Sasa sisi tunashangaa, sisi tuliambiwa na nani? Maana Musa kutuambia sisi, aliwaambia wana wa Israeli.
Alimwambia.
Lakini na sisi tumetwishwa mzigo.
Ila yani mimi nataka niseme kitu hiki kwamba mwana wa Mungu ambaye yuko nje ya Israeli, yale mambo hayamuhusu.
Yeah.
Zile sheria au torati haimuhusu.
Hazituhusu. Hazituhusu.
Baada ya Kristo kuja kukomboa ile Israeli na kuiweka sawa katika maneno yake matakatifu au katika maneno yake ya uzima yale. Akaja akakutana na Paulo, akampa kazi ya kutuhubiri sisi sasa mataifa ambayo tulikuwa nje ya Israeli. Ametupatanisha na wale watu katika imani. Ametupatanisha katika imani
Katika imani na wao, kumbuka wale watu tulikuwa sisi hatuko nao.
na wao. Yaani tulikuwa mbali mbali kabisa.
Yaani tulikuwa mbali.
Tulikuwa mbali mbali kabisa.
Kwamba wao ni taifa teule, sisi ni tofauti, ni watu wa mataifa tofauti, hatuna Mungu.
Yeah. Na tulikuwa tupo tu.
Yeah.
Tunatumikia miungu yetu.
Miungu.
Ila wao Mungu aliwapenda akawapa sheria na wakawa wanatembea nazo. Lakini wakafikia stage sasa kwamba zile sheria zikawashinda.
Zikawashinda kwa sababu si amewaambia kwenye Ezekiel 20 ile kwamba naliwapa sheria
Yeah. Naliwapa amri zisizo njema.
zisizo njema ambazo hawakuweza kuishi kwazo kwenye Ezekiel 20.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe Mungu aliwapa zile sheria ambazo hazikuwa njema.
Hazikuwa njema.
Kinyume cha neno njema maana ni mbaya.
Yeah. Yeah.
Ni sawa sana kusema kwamba nimewapa sheria mbaya.
Nimewapa sheria mbaya.
Ndio maana nasema kwamba naliwapa amri zisizo njema.
Yeah.
Mungu anawaambia yeye mwenyewe.
Zisizofaa kabisa.
Sasa wewe unaong'ang'ania wakati Mungu mwenyewe anasema zile ni amri zisizofaa. Wewe unang'ang'ania uwe nazo. Hivi kweli mtumishi, hivi wako sahihi kweli hao wanaojiita watumishi?
Hawako sahihi. Huwezi kuwa sahihi kwenye mlengo huo.
Kwenye
Yaani huwezi kusema kwamba uko sahihi, kwamba wewe ni mtakatifu katika mlengo huo. Kwa sababu sisi wa mataifa nilivyokuwa nasema kwamba tumekutanishwa na wale wana wa Israeli kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani
Imani ya nini? Imani ya kumwamini Kristo.
ya kumwamini Kristo. Ina maana Mwisraeli ambaye hajamwamini Kristo bado hatujakutana naye sisi.
Hajakutana nayo.
Sasa hapo ndio unaweza ukaona utofauti sasa wa imani tulizo nazo. Unajua kuna imani ambazo ziko tofauti kabisa na sisi.
Yeah.
Haya maneno ya uzima tunayozungumza, kuna imani ambazo ziko tofauti. Kwa ajili gani? Hatukutani kwa Kristo.
Yeah.
Bado hawajakubali kuwa Kristo.
Hawajakubali kwa Kristo.
Kwamba Kristo awe mwokozi wa maisha yao, hawajakubali.
Yeah.
Bado wana zile sheria. Ina maana yule ni sawasawa na Mwisraeli ameamua kujiunganisha na Mwisraeli, japokuwa Mwisraeli kwa mujibu wa Biblia yuko naye mbali, lakini ameamua kujiunganisha naye.
Yeah.
Na kwa sababu ameamua kujiunganisha naye, sisi ndugu wetu na Waisraeli ni kwenye kwa Kristo.
Yeah.
Kwamba Mwisraeli, Biblia inasema hakuna Myunani, hakuna mnani, hakuna mnani.
Yeah.
Tukikutana kwenye kumwamini Kristo, pale ndo tunakuwa ndugu.
Tunakuwa na imani moja na lugha moja.
Tunakuwa na imani moja ya kumwamini Kristo.
Yaani kwamba walio ndani ya Kristo anapokuwa anahubiri huyu na huyu, unakuta yani yale mahubiri ni sawa
Ni sawa kwa sababu si wote wa Kristo.
wote wa Kristo. Lakini unaweza ukashangaa kwa sasa hivi kama ambavyo tulianza kusema, unaweza ukakuta kwamba hapa kuna dhehebu si la FPCT, hapa kuna TAG, hapa kuna EAGT, hapa kuna Roma, hapa kuna Sabato. Wote wanasema kwamba wanaamini Kristo. Lakini lugha unakuta sio moja.
Hazifanani.
Lugha sio moja. Sio moja kwa sababu gani? Kila mtu ana imani yake. Sababu Kristo anasema kwamba tutakuwa na umoja. Yaani katika yeye tutakuwa na umoja. Yaani tutakuwa tunazungumza neno hili moja. Sababu Roho ni mmoja.
Amesema Roho ni mmoja, kwamba tena alituombea kwa Mungu, naomba wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Ni mmoja. Na umoja.
Yaani Kristo alituombea tuwe na umoja, lakini umoja huo haupo.
No. Haupo.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kuna watu wa Kristo na